Miongoni mwa vitu ambavyo vinamtesa sana mama mjamzito ni kujisikia kwenda haja ndogo mara kwa mara. Sasa hiki ni kitu ambacho kinamtesa kwa sasa Tanasha, na ameamua kukizungumza kwa kusema kwamba I'm a stage whereby I'm literally peeing every freaking 10 minutes. Annoying, but I love it. Unaona? So kama ambavyo unajua wanawake feeling ya kuwa mjamzito, kuna vitu vinawatesa lakini bado wanapenda kuwa wajawazito, na ndio maana anasema sitaki kuzaa, sitaki kufanyaje, lakini bado ile hamu ya kupata mtoto anakuwa nayo, na hii wanakuwa nayo pia hata katika ile stage yake wakiwa wajawazito. Kuna vitu hawavipendi lakini bado wanapenda hiyo feeling kwa sababu ya matarajio ya kuwa mama, na of course kama mwanzo mwenyewe ulipenda kuwa mjamzito, unajua inategemea pia na hizo sababu mbalimbali. Lakini yeye amekiri hapa kwamba kitu ambacho kinamtesa sana sasa hivi ni kwamba kila baada ya dakika 10 anajisikia kwenda haja ndogo. So labda nimuulize Baby Sky ambaye yeye pia ana uzoefu huu. Hebu baby, come and tell us, hali inakuwaje? Yani unakuwa unajisikia sikiaje? How is the feeling?
Kwanza kukojoa huwa kunaongezeka zaidi ukikaribia kujifungua, kwa sababu mtoto anashuka.
Ndio hii stage amesema, yeah.
Unaona mtoto anashuka, anaanza kugeuka sasa. Unaona, na hata tumbo, ukimwangalia mtu mwenye ujauzito wa miezi 3, 4, 5 ni tofauti na tumbo lake, ni tofauti na mama mjamzito mwenye ujauzito wa miezi 7, 8, kwa sababu katika hiyo stage mtoto ndo anaanza kushuka sasa. Anaanza kujigeuza, anajigeuza atangulize kichwa tayari kwa kufanyaje? Kwa kutoka. Kwa hiyo hiyo stage aliofikia, japokuwa mimba inapoingia mama mjamzito anakuwaga anajisikia kukojoa mara kwa mara, lakini ukikaribia kufikia stage ya kujifungua kukojoa kunaongezeka zaidi.
Kwa hiyo ni moja ya dalili kwamba anakaribia kushusha mzigo.
Yes, kabisa yani.
Asante Baby Sky ametueleza kidogo at least tuweze kujua inakuwaje. Lakini amesema kwamba kama anajisikia hivi sasa hivi kwamba kila baada ya dakika 10 anajisikia kwenda haja ndogo, basi ndo hivyo kwamba dalili za kuwa anataka kushusha mzigo zimekaribia. Na of course siku zimekwenda sana kwa sababu tangu aseme kwamba ujauzito na miezi 7 ni kitambo, kwa hiyo hizi ndio siku. By the way, tukuachana na hilo, amesema kwamba anatarajia kuachia single zake mbili mpya. Ameandika about to drop 2 new hits, but I like to hit them when they least expect it, kwamba anatarajia kuachia ngoma mbili kali mpya, lakini napenda kuwashtua katika kipindi ambacho hawategemei. Heavily pregnant, but the plans I have for end of this year are big. Wait upon it. Kwamba yuko na ujauzito huo mkubwa sasa hivi, lakini mipango ya kumaliza mwaka bado iko pale pale. Kwa hiyo watu wasubirie kwa hamu kile ambacho anatarajia kukifanya. Naamini baada ya kujifungua basi mawe baada ya mawe yatakuwa yanashuka.